Umeonaje mchezo wa leo, meneja?
Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu kwa maana ya kwamba mimi Mlandege nao walikuwa wanatafuta wapate nafasi, wapate point tatu ili waweze kupata matokeo waende kwenye stage inayofuata ambayo ni semi final. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi yenye ushindani.
Tumeshuhudia mwalimu akimwanzisha mchezaji mpya Udo, unazungumzaje kiwango chake?
Siwezi kuzungumzia kama mimi, lakini ukumbuke mwenye jukumu zima la kuzungumzia kiwango cha mchezaji ambaye anacheza ni mwalimu mkuu. Mwalimu ndo mkubwa wa technical staff wa kwetu sisi, kwa hiyo anaweza kulizungumzia kwa uwazi zaidi, lakini na nyinyi macho yenu mmeona, mnaweza mkatoa comment zenu vile vile.
Tayari mmeshaingia mkataba ama bado? Maana tulimuona majukwaani na leo tunaona mwalimu amemwanzisha, yupo kwenye majaribio au tayari ni mchezaji rasmi wa Simba?
Hapana, hapana, hapana. Ingekuwa ni mchezaji wa Simba tayari moja kwa moja maana yake angetangazwa. La msingi
Kwa hiyo nini kinaendelea kati yenu na yeye?
tusimzungumzie mtu personal zaidi. Si tuzungumzie kwa uhalisia game ya leo nini kimetokea, lakini la msingi kacheza, kaonyesha alichonacho. Tunaamini kwamba bado tutaendelea kumwangalia na inshallah Mungu akisaidia, kama tutamuona anafaa ataingia kwenye contract.
Tutarajie kuona wachezaji wengine wakishuka kwa ajili ya majaribio.
Inawezekana, inawezekana kwa sababu kipindi cha usajili hakijafungwa. Ukumbuke kipindi kinafungwa tarehe 15 kama sio usiku wa kuamkia tarehe 16, kwa hiyo lolote linaweza kutokea.
Nyie kama viongozi mmejipangaje kuendelea kuboresha kikosi kwa ajili ya hatua inayofuata?
Kikosi bora kwa sababu ukumbuke tuna wachezaji 29 ambao mpaka sasa hivi tunao. Kwa hiyo wote tunaamini ni wachezaji ambao wanafaa, wana uwezo na wanaweza kutupa matokeo. Kwa hiyo matokeo ya leo yanatufanya twende kujipanga kwa ajili ya game inayokuja. Naamini mchezaji wetu tutamjua kesho baada ya kati ya Azam na Namungo. Kwa hiyo baada ya hapo tutajua, tutajipanga na watu wanaohusika kuhakikisha kwamba wanakipanga kikosi kuelekea mchezo huo watafanya kazi yao.
Mchezaji man of the match leo ametokea katika timu ya Mlandege. Umeonaje performance yake na anastahili kuwa man of the match?
Ukisema nastahili au wastahili maana yake unanikwaza. Unaona?
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.